Mtazamaji, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amemshambulia aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto kufuatia madai ya kuwa upinzani hauna sera wala mipango kwa wananchi ila kuikosoa serikali wakati wote. Akizungumza huko Marekani kwenye hafla ya kufungua afisi mpya za chama cha DCP, Gachagua amesema ni kweli kuwa rais hakutoa ahadi nyingi kwenye kampeni za mwaka 2022 ila uongo mtupu na kuwahadaa Wakenya ili kupata uungwaji mkono. Gachagua amesema azma ya upinzani ni kubuni serikali mpya itakayotokomeza jinamizi la utekaji nyara na ufisadi serikalini, huku akimjibu rais kuhusiana na ukosefu wa sera.
Of the strategy. Thank you.
Good afternoon, everyone. Amos Wang'ombe.
Paul Njenga, Security.
Good afternoon, Francis Ngige, Organization.
William Ruto, I have seen when you are in Machakos, you have said that the opposition have no policy, have no sera, and you need to know how they will improve on your policies and your programs. Mr. President, it is not possible to improve most of your programs. Your biggest program is lying. We obviously cannot improve on it. We want to bring a new government to put an end to lying. Mr. President, your legacy is abduction. How can we improve on abduction? We shall bring an end to abductions. Mr. President, your other big legacy is killing young children. How can you challenge us to improve on killing young children? We shall stop it and never allow it. William Ruto, you have done so well in corruption. How can you challenge us to improve on corruption? And finally, I have seen you say that you did not overpromise. I want to correct you. You didn't overpromise, you overlied. DCP is the only party that he knows. One, he cannot compromise, he cannot bias, and he cannot intimidate us. So walikuwa naenda subuki ya kanisa wakitaka kwenda mikutano wakafurushwa na polisi.
Na baada ya